Watu wa Kagera, tuishi kwa amani, tupate na maendeleo. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Tufanye kazi hasa, tuinue uchumi wa Kagera.
Na kwa hali yote nishukuru kwa kweli, kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Kagera na kwa wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wanajitokeza kuja kuwekeza katika mkoa wa Kagera wakiunga mkono jitihada za serikali za kuinua uchumi wa taifa letu. Na kipekee nipongeze sana na kushukuru kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanyika hapa kwa kitega uchumi hiki ambacho kinatoa fursa pana kwa wanakagera na Watanzania kufanya shughuli zao za kiuchumi katika uwekezaji huu. Na kama nilivyosema, huku ni kuunga mkono jitihada za serikali za kuletea wananchi maendeleo, kukuza uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa letu. Hivi karibuni, wakati wowote, tumepata taarifa kwamba meli ya MV Victoria, New MV Victoria, imekamilika na itazinduliwa. Kwa hiyo inakuza wigo mzima wa ufanyaji biashara wa usafiri na usafirishaji. Tunategemea kuwa na wageni kutoka maeneo ya karibu ya mkoa wa Kagera, kanda nzima ya Ziwa, lakini nchi jirani za Kenya na Uganda kupitia usafirishaji wa MV Victoria, lakini meli mpya ambayo mwisho wa mwaka huu inaweza ikawa imekamilika. Kwa ujio wa watu hawa wanahitaji mazingira mazuri ya kufanya biashara na kuchanganyika na Watanzania wanakagera katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo uwekezaji huu unatoa fursa hiyo, na ndio maana napongeza sana uwekezaji huu, na kupitia siku ya leo katika uwekezaji huu niendelee kutoa wito kwa Watanzania na hasa walioko diaspora, kama wenzetu wametoka diaspora wamerudi nyumbani kuja kuwekeza kwa kutambua umuhimu wa Tanzania yenyewe kuendelea kukua kiuchumi. Hatuwezi kukua kiuchumi bila kushikana mkono na kila mtu kuweka jitihada za makusudi katika kuhakikisha kwamba kila mtu anapata fursa. Hapa katika uwekezaji huu zimetoka ajira hapa, watu wamefanya kazi, wamejenga, mafundi wetu wamepata kipato, lakini kupitia kipato chao wamekuza uchumi wao, lakini pia wamefanya shughuli nyingine za kimaendeleo kutumia fedha walizopata. Lakini majengo haya ya kisasa yanatoa wigo mpana wa kufanya biashara katika za kileo. Tunajua kualika watu jirani kutoka Uganda waje hapa, watu kutoka Rwanda wanakuja Bukoba. Lakini hatukuwa hatuna maeneo, hata kumbi tulikuwa hatuna. Kwa kweli napongeza sana uwekezaji huu na kutia moyo na kuhakikisha kwamba uongozi wa mkoa kwa niaba ya serikali tutawashika mkono Watanzania na wasio Watanzania wanataka kuja kuwekeza katika mkoa. Tutawapa msaada unaohitajika ili malengo yenu na malengo ya taifa kwa pamoja yaweze kutimia. Tunataka watu wote wafikirie kuwekeza majengo mazuri na mandhari nzuri ili mji wetu uendelee kupendeza. Huu mji sasa utakuwa ni center, ni katikati ya jamii au jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunapakana na Uganda, Kenya kupitia Ziwa Victoria, Burundi na Rwanda na nchi jirani za Kongo. Hapa ni katikati ya jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha Watanzania wanakagera kuwekeza, kuweka mandhari mazuri na kutoa fursa pana zaidi